Hii ni sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Fukara iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii ni kuombe radhi kwa ucheleweshaji wake. Mimi ni kama kifo cha hawala tu, nayo yanachelewa kwa sababu mtunzi ni huyu huyu mmoja, alafu ana majukumu mengi ya kiserikali, ni mwajiri wa serikalini, kwa hivyo anabanwa sana katika kazi yake ya serikali, hivyo kumkosesha muda wa kuandika haraka zaidi. Tukombe radhi, lakini naamini jambo hili ni mwisho sasa hivi katika simulizi hizi mbili, na mimi nitaendelea kupambana kumuomba, kumuhimiza anapopata nafasi hata kidogo, basi aendelee kuandika. Tunaomba radhi sana sana. Ni vile Edgar anaandika simulizi nzuri sana na kusimulia tu alafu nikaiweka kabatini bila kuitoa, hata mimi naona nawashwa washwa hivi, ndio maana naitoa ili anavyoendelea kuandika na mimi naendelea kusimulia. Lakini tumefika wakati ambao alikoandika nimeshamaliza, kwa hivyo nasubiri aandike halafu nasimulia. Hata hivyo simulizi zote mbili zinaelekea mwishoni kabisa. Kiapo cha Fukara kinaelekea mwishoni kabisa, hata kifo cha Hawala pia kinaelekea mwishoni kabisa kabisa, tunamalizia malizia. Kwa hivyo tuvumiliane na tuombe radhi pia. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya 9 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Bwana Peter alikuwa anamwaga Yaya Groli pale nyumbani kwa Karini kwamba naye pia alikuwa anataka kwenda kushangaa shangaa mji sasa wa Songea. Kilichoendelea, karibu sana, tuko nacho hapa katika sehemu hii, ni sehemu ya 10. Mida hii ya saa 7 za mchana, mwanadada Karini alikuwa ofisini kwake ametulia tu kama vile hakuwa na kazi yoyote ya kufanya. Lakini ukweli ni kwamba alikuwa na lundo la kazi katika meza yake, maana ukiachilia mbali kufanya majumuisho ya mzigo uliokuwa umeuzika mpaka muda ule na makusanyo ya pesa pia ambazo zilikuwa mezani kwake muda ule, lakini pia alikuwa na nyaraka nyingi za mapendekezo ya mahitaji ya vitu ambavyo wateja wake walikuwa wanaviulizia mara kwa mara, vitu ambavyo alikuwa anahitajika kuviagiza kutoka nchini kwa Mbogoleni. Uso wake ulionekana kujawa na mawazo fulani ambayo kwa haraka haraka ungeshindwa kabisa kuyatabiri kama ni ya huzuni ama ni wasiwasi ama ni ya furaha. Maana kuna wakati ungemwona akiwa amenyongea sana, na kuna wakati ungemwona akiwa na tabasamu peke yake tu, na kuna muda pia alikuwa anachukua simu yake kutazama kama kuna ujumbe ama chochote ambacho kimeingia bila yeye kusikia, lakini hakukuwa na lolote. Kwa hivyo angegusa karatasi mbili tatu akisoma mahitaji ya vitu ambavyo wateja wake walikuwa wanavihitaji kwa wingi, na pengine pale dukani kwake havipo, na kisha kusoma soma tu. Najua Yaya Groli atamshawishi abakie. Alikuwa anawaza vile Karini, na huku alikuwa anaacha tena karatasi mezani. Akibakia sasa nitafanya kitu gani kusudi niombe kwa mchumba wake? Alikuwa anawaza vile Karini, na huku uso wake ulikuwa unaendelea kuja unyonge zaidi. Na ni vipi kama yeye atakuwa hajavutiwa na mimi? Na bado labda anampenda huyo mke wake aliyemfanyia ukatili. Alikuwa anaendelea tu kujiuliza maswali Karini, ambaye sasa hakuweza tena kuendelea na kile ambacho alikuwa anakifanya. Lakini ni mwanamume mmoja tu ambaye hakuwa na uzuri wangu, na ni kwa vile alikuwa ananichukulia mimi kama dada, na mimi hata yeye pia wakati ukafika ataniambia kwamba ananipenda tu. Alikuwa anazidi kuwaza hivyo mwanamama huyu wa dhahabu, na huku alikuwa anaacha tabasamu zito, na akiwa katika hali hiyo simu yake ilianza kuita. Alipoitazama alikuwa ni Yaya Groli. Alipokea simu ile kwa haraka, tofauti na utaratibu wake wa siku zote, maana mara nyingi wanatumia sekunde nyingi mpaka kupokea simu. Niambie Yaya, vipi Peter amekubali? Aliuliza vile kwa pupa iliyokuwa na wasiwasi mwingi sana. Hapo kilisikika kicheko kutoka upande wa pili wa simu ile. Mwanangu wewe, mgeni wako yuko na ataendelea kuwepo tu. Ameshatuma ujumbe kwa wazazi wake kuwajulisha kwamba yuko mjini. Hapo ni sisi kuendelea tu kumshawishi aendelee kuwepo hapa mjini. Alizungumza pale Yaya Groli, na hapo Karini aliacha tabasamu pana usoni mwake. Sawa Yaya, basi jitahidi sana wapate vitu vingi sana mpaka watamani kuendelea kukaa hapa mjini. Mimi nitakuja na nguo zao na vitu vya kuchezea mtoto. Alizungumza vile Karini kwa haraka haraka, na huku alikuwa anatoka na kuelekea kwenye store ya nguo za viatu, simu ikiwa sikioni bado. Sawa, na sisi tunawaandalia chakula kizuri kwa ajili ya jioni. Itapendeza kama mkila tena pamoja. Alizungumza vile Yaya Groli kabla hawajaagana na kukata simu, na huku Karini alikuwa na uso wa furaha kweli kweli. Aliwaacha wafanyakazi wake walikuwa wanajiuliza kulikuwa na kitu gani leo kwa bosi wao.
Saa 10:15 za jioni, wakiwa na uchovu wa safari na mawazo juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea kuwatokea Peter pamoja na Michael huko mjini, Mzee Jacob pamoja na mke wake walifika nyumbani kwao na kuanza pilika pilika za kuwasha moto. Walibanika nyama ambayo walikuwa wamenunua mjini, ikiwa ni kishushio cha bia ambazo hizi walikuwa wamenunua pia huko mjini, na huko alikuwa ameacha simu dukani kwa ajili ya kuichaji. Yaani mama Peter, mimi mwenzio hata sielewi kabisa. Nahisi kama yule binti ametudanganya tu yule. Alizungumza pale mzee Jacob ambaye huyu alikuwa amekaa juu ya stori ndogo na huku alikuwa ameshikilia chupa ya bia akiwa anamtazama tu mke wake ambaye huyu alikuwa anaweka pande la nyama juu ya jiko lililokuwa limekolea moto wa wastani. Pia ni baba Peter, mimi mwenyewe pia hata sielewi. Nahisi kabisa yule binti ametudanganya kabisa. Na nilivyomuona na yale makovu kama jambazi, tayari atakuwa ameshamwibia Peter wetu yani. Alizungumza vile mama Peter kwa msisitizo na huku alikuwa anamalizia kuweka nyama jikoni, na kisha alivuta kigoda karibu na mume wake na kisha akachukua chupa moja ya bia na kumpatia mume wake amfungulie kwa meno. Tatizo huyo mwanao naye bwana sijui amelishwa kitu gani yani. Yani amechanganyikiwa na lile linunga yembe lile. Alizungumza vile mzee Jacob kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa hasira kweli kweli. Lakini kama tutakuwa limempata jambo lazima atakuwa amejifunza kitu. Alizungumza vile mzee Jacob na huku alikuwa anampatia mke wake chupa ya bia ambayo hii ilikuwa imeshafunguliwa tayari. Lakini tungezubatu na sisi lazima kingetupata kitu pale. Alizungumza vile mama Peter na watu walisha kucheka tu. Saa 10:15 ilimkutia Peter akiwa mita chache kutoka kwenye geti la nyumba ya Karini. Alikuwa anaelekea upande wa mjini na huku mfukoni mwake alikuwa na 50,000 pesa za Kitanzania. Pesa hizi alikuwa amepewa na ya Goroli wakati alipokuwa anamuaga kwamba alikuwa anaenda kutembea. Ukweli alikuwa ametoka kuanza juu ya Sada. Kwa hivyo alikuwa anatafuta namba yake kusudi amwibie, na kama ndiyo hivyo, ni kwa nini alimwibia kila kitu pasipo kufikiria juu ya mtoto wao? Mimi naona kwamba Sada ndio amekuwa ni mwizi kiasi hiki jamani. Anaiba mpaka nguo pamoja na viatu vya mtoto wake yeye mwenyewe. Alikuwa anawaza vile Peter ambaye mwanzo hakujua kabisa aingilie wapi na atokee wapi, na huku kichwani mwake alikuwa analenga ile sehemu ambayo alifikia jana na kupata bia kabla hajakutana na Sada. Aliona kwamba pengine anaweza kukutana tena na mke wake huyo wa zamani. Nikimwona bodaboda tu nitamwambia nipeleke huko. Alikuwa anawaza vile Peter. Wakati ule ule pia Sada pamoja na Janja nao pia walikuwa wanatoka nyumbani kwa Ima, yani kule Mahenge, na kuelekea mjini wakipanga kuelekea Mtini Pabu akanunua bia ili kusudi Queen akanywe nyumbani na mpenzi wake Ima. Yani hata sielewi kabisa wale wazee walishtuka vipi wale. Alizungumza vile Sada kwa sauti ya kujilaumu hivi. Tatizo kuniambia mapema kabisa. Ningeenda kuwapola lile begi live live kabisa. Alizungumza vile Janja ambaye alikuwa anaendesha gari muda ule. Mimi nilikuwa nataka tuwazungushe kidogo alafu tukawaleweshe vibaya sana wale. Na wangelewa tu. Na asubuhi wangeamka hawana kitu kabisa. Alizungumza vile Sada ambaye Janja anamjua kwa jina la Queen, na watu walicheka kama marofa hivyo, na huku safari ilikuwa inaendelea kuelekea mjini. Lakini shemeji, umepoteza pesa nyingi sana unajua. Ilikuwaje sasa ukalewa mpaka gari likazima kabisa? Aliuliza vile Janja kwa namna ya kulaumu hivi. Pia ni wewe muacha tu. Roho yangu inaniuma hapa kupoteza zile pesa. Alijibu vile Sada akiwa anaonyesha yeye mwenyewe alikuwa na machungu kweli kweli juu ya pesa zile. Saa 10:30 za jioni ndio muda ambao mwanadada wa dhahabu yani Karini alikuwa anaingia ndani ya geti lake kubwa lililokuwa na rangi ya dhahabu na kusimamisha gari lake. Alishuka na huku alikuwa anapokelewa na wafanyakazi wake kama ilivyokuwa kawaida. Walipokea mabegi mawili makubwa ya nguo na maboksi ya vifaa vya kuchezea mtoto, na huku Karini mwenyewe alikuwa anatangulia ndani kwa mwendo wa haraka haraka akiwa anategemea atamuona Peter. Lakini hakumuona kabisa Peter, na badala yake alimuona yeye Goroli ambaye huyu alikuwa anamsubiria kwa hamu tu pale sebuleni. Vipi tena, yuko wapi? Aliuliza vile Karini kwa sauti ya kunong'ona, na huku alikuwa anatabasamu. Ametoka mara moja, ameenda kutembea. Nimempatia 50,000 akanunua vitu vyake muhimu. Alizungumza vile yaya Goroli kwa sauti ya chini pia. Kwa kusikia hivyo Karini alishtuka na kisha kubadilika sura kwa ghafla. Ameenda wapi? Na nani? Yani amepelekwa na nani? Alikuwa anauliza vile Karini kwa mshtuko kidogo. Yeye ni mwenyeji kabisa huku. Ameenda peke yake tu, lakini mwanae yupo juu huko. Alizungumza vile yaya Goroli kwa sauti iliyopoa kidogo, maana alikuwa ameshaona mabadiliko makubwa sana kwa Karini. Namaanisha kwamba ameenda na gari gani?
Aliuliza pale tena Karini sasa kwa sauti ambayo ilikuwa ni kama ni wasiwasi hivi. Ameenda kwa miguu tu, alijibu vile Yaya Goroli kwa sauti ambayo ilikuwa inazidi kupoa. Hapana Yaya, hatakiwi kabisa kutembea kwa miguu. Amesema naenda wapi? Niambie Yaya basi nikamfuate, alizungumza vile Karini, na huku alikuwa anageuka na kuanza kutembea kutoka nje, na huku mawazo yake yalikuwa kwa Peter tu ambaye alikuwa anaamini kwamba sasa Peter atakuwa anatembea kwa miguu na kuzurura akiwa peke yake. Karini alitoka nje na kisha kuingia kwenye gari lake aina ya Land Rover Discover jeusi la kisasa kabisa. Alianza kuliondoa kuelekea kwenye geti la kutokea nje, na huku mlinzi alikuwa anahangaika kulifungua geti hilo. Karini aliendesha gari kwa spidi kuelekea upande wa mjini, na huku alikuwa anajitahidi kutazama kushoto na kulia kama angemuona mgeni wake Peter ama la. Tukirudi sasa kijijini Mwanamonga ambako habari za kurudi kwao kutoka mjini zilikuwa zimeshaanza kusambaa, na huku wanakijiji wenzao walikuwa hawajui lolote juu ya kilichokuwa kimetokea huko mjini na ni vipi kuhusiana na vijana wao, yani Peter pamoja na mjukuu Michael, na kwa mzee Nyoni pamoja na mke wake walikuwa wanaendelea tu kutembea sehemu moja mpaka nyingine, hasa zile ambazo zilikuwa zinapatikana Ulanzi, na kuanza kusimulia habari za Peter kuingia katika matatizo. Sio mbaya kwa wanakijiji kupata habari za mwanakijiji mwenzao, lakini ilikuwa ni namna ambavyo wanandoa hawa walikuwa wanafikisha zile habari kwa wanakijiji wenzao. Ndio mjifunze sasa. Mkitaka kwenda mjini sasa hivi mtuambie na sisi tuwapitie namba za Sada kusudi huko mkifika awaelekeze vizuri. Atawapokea vizuri na kuwasaidia kuwaonyesha mitaa. Sasa ona kilichomkuta mtoto wa mzee Jacobo. Alizungumza vile mzee Nyoni na mke wake angedakia pale pale. Tatizo ni ushamba huo. Alikuwa anaona aibu tu kumpigia Sada mpokee mjini. Mwenzake yule mjini amefika zamani kweli, kwa hivyo ni mwenyeji kabisa kule. Walikuwa wanazungumza vile na huko alikuwa anapeana ulanzi na kuendelea kunywa tu. Nimesikia mzee Jacobo pamoja na mke wake wameelekea mjini. Hivi hakuna taarifa yoyote kweli huko? Aliuliza pale mzee Ponela ambaye huyu alikuwa ameshtuliwa na taarifa ile. Nimeona walipita na pikipiki hapa lakini hawakuwa wanapita wala Michael, alizungumza pale mzee Ngongi. Hakuna shida, mimi nitaenda kuona kusudi tupate taarifa za huko mjini. Maana siku hizi bwana imani imekwisha kabisa, binadamu ni zaidi ya chui ama simba kabisa, hasa pale ambapo anahitaji kitu kutoka kwako. Alizungumza vile mzee Ponela ambaye alikuwa anajiinua tayari kwa safari ya kuelekea nyumbani kwa mzee Jacobo. Tutaenda wote bwana Ponela, hebu tumalize kwanza hii nusu. Alizungumza vile bwana Ngigo na mzee Ponela akakaa tena. Nyie mnadhani atakuwa na lolote jipya huko mjini? Mji mkubwa ule, sidhani hata kama ameshamuona huyo Peter. Alizungumza vile mzee Nyoni ambaye kwa mara ya kwanza kabisa hakupenda mapokeo ya taarifa zake juu ya mzee Jacobo pale kwa kina Ponela. Kijana Peter Jacobo katika tembea tembea zake kweli alitokea katika eneo la soko kuu ambako huko aliweza kupakumbuka vizuri kabisa na kuamua kushika uelekeo wa upande wa kusini ambako jana alikuwa amepelekwa na bodaboda, ambako mita kama 200 mbele alijikuta akiwa ameubukia kwenye ile jengo kubwa la ghorofa tatu ambalo jana alikuwa amelala ndani yake. Jengo ambalo lilikuwa limemkumbusha jinsi alivyokuwa ametapeliwa na Sada, na hapo akajikuta akiwa anashikwa na uchungu mkubwa kweli kweli. Ukweli hauwezi kabisa kuamini. Uchungu ambao waliupata Peter sio kwa ajili ya pesa ambazo alikuwa amepoteza, lakini ilikuwa ni kwa ajili ya kuona mpaka siku ya jana bado Sada hakuwa na mpango wa kuwa na yeye wala mtoto wa Michael. Yani hakuwa anaonyesha kabisa kwamba alikuwa anamtafuta. Ama itakuwa alikabwa na kisha kuumizwa sana nini kiasi cha kushindwa kabisa hata kujitambua. Alikuwa anawaza pale Peter na huku alikuwa anatembea kusogelea mtini pabu. Haiwezekani kwamba eti atakuwa amekufa. Lazima ningekuwa na wayoseka mara kwa mara kama ingekuwa ni hivyo. Alikuwa anawaza vile Peter na huku alikuwa anaendelea tu kutembea kusogelea pale mtini pabu. Wakati anataka kuingia mtini pabu ambayo ilikuwa na watu wengi sana muda ule, mara kama ona Sada akiwa ameshika mfuko uliokuwa na mzigo fulani ndani yake, na kwa haraka haraka usingeshindwa kabisa kuona kwamba vilikuwa ni vyupa vya bia hivi, na alikuwa amesimama kwenye jiko la kuchomea nyama. Hapo Peter sasa alitabasamu kidogo na pasipo kuamini macho yake kwamba alikuwa amemuona Sada mbele yake, lakini ukiachilia mbali kumuona mwanamke huyu, lakini pia alikuwa anamuona akiwa mzima kabisa wa afya na sivyo kama vile ambavyo alikuwa anafikiria kwamba alivamiwa na wezi. Hiyo ilikuwa ni furaha yake kwanza, na pili, Peter alikuwa anataka kujua kilichomkimbiza na kumfanya asirudi tena pale hotelini, akiwaacha wenzake wakiwa hawana mbele wala nyuma. Hapo bila kujiuliza lolote, Peter alianza kutembea kumsogelea mwanamke huyu ambaye kutoka ameanza naye mahusiano hajawahi kabisa kupunguza upendo wake kwake, mpaka Peter anamfikia Sada ile tu anasimama pale mbele ya mchoma nyama wa jiko la pale mtini pabu.
Sada hakuwa amemuona Peter wala kutambua ujio wake. Mama Michael, vipi, mbona jana hukuru? Kabla hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka kuzungumzia bwana Peter, Sada alionekana akiwa anageuka kwa ghafla akiwa anashtuka kwa nguvu na kumtazama Peter ambaye huyu alikuwa anazungumza na huku alikuwa anajichekesha mwenyewe. We, unanijua mimi wewe? Aliuliza vile Sada kwa sauti ya mshangao kweli kweli, na huku alikuwa anamtazama kuanzia chini mpaka juu, na kisha alishusha tena macho yake na huku alikuwa anakunja mdomo wake kama alikuwa ameona takataka hivi. Na hapo ndipo Peter alipoweza kuona uso wa Sada ambao huu ulikuwa umepondeka pondeka kwa madonda pamoja na mikwaruzo ya ajabu sambamba na vimbe za haja. He, na kumbe ulipata ajali. Ni kwa nini sasa ukuamua kurudi kutujulisha ama ulivamiwa na aliuliza vile kwa mshangao sana Peter, lakini Sada hakumpatia nafasi ya kumaliza swali lake. We kaka, hebu nikome sawa, hebu niondoke hapa, alizungumza vile Sada kwa sauti iliyojaa ukali na huku alikuwa amekunja sura kwa hasira na chuki. Ungesema kwamba labda pengine alikuwa na ugomvi mkubwa sana na kijana huyu kutoka Mwanamonga. Ukweli ni kwamba Sada alikuwa na wasiwasi mkubwa sana kwamba huenda angedaiwa zile pesa ambazo alikuwa amempora Peter kule hotelini, pesa ambazo hata yeye muda huu hakuwa nayo hata senti moja, maana zote zilikuwa zimeshaibiwa pia na watu ambao hata yeye hakuwajua walikuwa ni akina nani. Hapo Peter alitazama kushoto na kulia, akawaona watu walikuwa wanatazama tu, akajichekesha kidogo na kisha kuzungumza. Mama Michael, mimi nahitaji tuzungumze kidogo, alizungumza vile Peter kwa sauti ya kunong'ona hivi. Wewe koma kabisa wewe, uzungumze na nani? Alafu mume wangu akija kutukuta hapa itakuwaje sasa? Aliuliza vile Sada, na hapo Peter alishikwa na mshtuko mkubwa kweli kweli. Mume wako nani tena Mama Michael? Ina maana yaani unataka kusema kwamba umeshaolewa tayari? Aliuliza vile Peter, na huku alikuwa anaweza kuwa na miguu yake inaanza kukosa nguvu taratibu. Sasa je, na kama hujasikia vizuri sema niongeze sauti kabisa, na tena naomba uondoke mbele yangu mara moja, alizungumza vile Sada kwa sauti iliyojaa nyodo. Hapo Michael akamtazama Sada kwa macho ya mshangao, na kwa upande mwingine ulikuwa anamueleza kwamba Sada labda atakuwa anamtania, maana ni yeye ndiye alikuwa amemtafuta kwenye simu na kumweleza kwamba alikuwa anahitaji warudiane. Kwa hiyo sasa ulikuwa na maana gani uliponiambia kwamba umejirekebisha na unataka tu tumlee mtoto kwa pamoja? Aliuliza vile Peter kwa sauti ambayo ni kama alikuwa haamini amini hivi. Na tena ondoa kabisa mawazo kwamba uliza na mimi we fala, sawa? Hebu endelee na mambo yako basi, na itakuwa ni vyema kama utarudi kijijini kwenu Mwanamonga huko, maana wazazi wako wanakutafuta tafuta kila siku. Alizungumza vile Sada ambaye sasa alikuwa anapokea kijifuko chenye vyakula ambavyo alikuwa ameagiza kutoka kwa jamaa wa jikoni, na alianza kuondoka na huku Peter alikuwa anamfuata nyuma nyuma. Sada, ni vyema kama ukiacha utani, unajua huo ni utani mbaya sana. Alikuwa anazungumza vile Peter, na huku alikuwa anajaribu kujitabasamulisha mwenyewe. Wakati ule walikuwa wamekaribia kwenye kijiwe cha bodaboda, ilikuwa ni mbele ya pale pale mtini pabo, na huku watu walikuwa wanaofuatilia kwa macho tu. Kusikia vile Sada alisimama na kisha kumtazama Peter kwa macho ya dharau, akamtazama juu mpaka chini akiwa anarudia tena mara mbili mbili, kisha akacheka kwa dharau akiwa anamalizia na kutema mate. Kwa akili zako wewe uwe na mimi hapa? Yaani hivyo ulivyo hapo? Na tena usije ukaota kabisa hata siku moja kwamba uko na mimi, hata ndotoni tu. Usije ukaota kabisa kwamba mimi naweza kurudi kwako wewe. Yaani bora nilale na mbwa kuliko kulala na takataka kama wewe. Naomba ukae mbali kabisa na mimi. Yaani iwe kama hatujuani kabisa na wala hatujawahi kuzaa kabisa. Mimi ni mke wa mtu sasa hivi, sawa? Alizungumza vile Sada kwa sauti ya chini iliyojaa dharau na majigambo kweli kweli. Lakini Sada, hivi mimi nimekukosea kitu gani mke wangu? Mbona unanipatia adhabu kali sana kama hizi? Alikuwa anauliza vile Peter, na huku alikuwa anahisi uchungu mkubwa sana katika moyo wake kiasi cha kutamani kumwaga machozi kabisa. Kwa hivyo nataka niwe na wewe maskini mshamba, unisaidie kitu gani sasa? Bwana nyie watu mnapenda sana kuziba riziki za watu nyie. Nasema sikutaki, mimi ni mke wa mtu. Alikuwa anazungumza vile Sada kwa sauti ya juu safari hii na kuwafanya hata wale jamaa wa bodaboda pia ambao walikuwa mbali mdogo kutoka pale wawatazame wale watu kwa mshangao kidogo. Sada, kumbuka mimi na wewe tulikotoka mke wangu, na kwamba turudiane, niko tayari kufanya chochote ili kusudi ukubali uwe na mimi, uje tumlee mtoto wetu kwa pamoja mke wangu. Alikuwa anazungumza vile Peter kwa sauti ambayo ilikuwa inatia huruma kweli kweli. Hebu acha ujinga we mbwa. Nasema hivi, sikutaki, sikutaki, sikutaki na unikome kabisa. Siwezi kurudiana na wewe, bora nife kuliko kufanya ujinga kama huo. Sijui unanielewa?
Alizungumza vile Sada kwa sauti ya juu, yani ya kupayuka hivi, na kisha alianza kuondoka kuelekea upande uliokuwa na bodaboda, na kwa vijana wa bodaboda walikuwa wanaanza kushangilia kwa kumdhihaki Peter. Wapo waliokuwa na mdhihaki kwa kumuona mdhaifu, na wapo waliokuwa na mshangaa kwa kumng'ang'ania mwanamke ambaye alikuwa amepondeka pondeka usoni kama Sada, na wapo pia waliokuwa na mshangaa Peter kwa kumbembeleza mwanamke ambaye baadhi yao walikuwa wanamjua vizuri kama ni mwanamke ambaye alikuwa anauza kitumbua chake tu kila kukicha. Peter alimdaka mkono Sada. Mama Maiko, naomba basi usinifanyie hivyo, niko chini ya miguu yako. Kabla Peter hajamaliza kuomboleza, Sada akamkatiza pale pale. Nimesema kwamba niache mbwa kuku mkubwa wewe, sikutaki na kuambia unisikii. Alizungumza vile Sada, na kwa alikuwa anamsukuma Peter kwa nguvu na kumfanya Peter ambaye hakujiandaa kwa tukio hilo ayombe mara kadhaa kabla hajajiweka sawa na kusimama vizuri. Kisha akamtazama Sada kwa macho ya mshangao na kutokuamini kabisa. Sada, una uhakika kabisa na hichi ambacho anachozungumza? Aliuliza vile Peter, na huku alikuwa anamkazia macho mzazi mwenzake huyu. Sidhani kama nimezungumza Kichina hapa, na sidhani kama nimezungumza Kibena ambacho wewe mngoni huwezi kukielewa. Sawa, najua umenielewa vizuri tu. Sikutaki na sitaki kusikia habari zenu wewe pamoja na mtoto wako. Alizungumza vile Sada kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa nyodo kweli kweli. Sada, hivi haya ambayo unazungumza kweli unazungumza ukiwa na akili timamu kabisa kwamba huwezi kurudi nyumbani pamoja na Michael? Aliuliza vile tena Peter, na hapo ndipo alipopewa jibu ambalo likamfanya aondoke zake pasipo kudai hata change. Hebu nisikilize vizuri we mbwa koko usiyetaka kuelewa, sawa? Na ukawasimulia kabisa wote huko kijijini Mwanamonga pamoja na mizimu ya babu zako waliolala makaburini kwamba sikutaki. Mimi sina mtoto na kamwe sitokaa kurudiana na wewe, labda nife. Na hapa kwa miungu yote ile nikirudiana na wewe basi niwe kichaa hapo hapo. Alizungumza vile Sada ambaye baadhi ya bodaboda pale walikuwa wanamfahamu kwa jina la Queen, na kisha kuanza kuondoka zake. Alimwacha Peter akiwa anamsindikiza tu kwa macho mpaka alipopanda bodaboda na kisha kuondoka zake ambako alikuwa anatokomea upande wa Mahenge. Hapo Peter alishusha pumzi ndefu na kisha alianza kutembea taratibu kuelekea upande wa majengo, na huku alikuwa anawaza kile ambacho kilikuwa kimemtokea tu muda mfupi uliopita, na huku baadhi ya maneno ya Sada ambayo aliuchoma moyo wake yalikuwa yanazidi kurarua sana ubongo wake muda wote. Na hapa kwa miungu yote ile nikirudiana na wewe niwe kichaa hapo hapo. Hata sijui nimemkosea kitu gani huyo mwanamke jamani. Ama atakuwa amepata mwanaume mwingine bora zaidi yangu mimi? Alikuwa anajiuliza pale Peter, na huku alikuwa anatembea pembeni ya barabara. Machozi alikuwa anakaribia kumdondoka machoni mwake. Sawa, nitake kwa sasa hivi ndio. Ni kwa nini sasa alinidanganya na kuniibia vitu vyangu vyote pamoja na pesa jamani? Alikuwa anajiuliza vile tena Peter ambaye sasa alikuwa anakaribia njia panda ya Msogeze Pabu ambayo hii ipo karibu kabisa na mtaa wa Jengo mwisho wa lami. Hata sijui nitawaeleza kitu gani kule kijijini jamani. Bwana, kwa kweli hii ni aibu kubwa sana hii. Alikuwa anawaza vile Peter, na huku alikuwa anasimama pale njia panda, na hapo ndipo alipogundua kwamba alikuwa anaelekea sehemu ambayo hakuwa anaijua kabisa. Kwa hivyo alitazama kushoto na kulia, na huku alikuwa anajiuliza aelekee wapi. Saa 11:15 ikiwa ni lisali moja tu kutoka mzee Jacob aache simu yake pale dukani. Sasa alikuwa anamtuma kijana moja akamletea simu hiyo kusudi aweze kuwasiliana na kijana wake, na alikuwa anaendelea tu kutafuna minofu ya nyama ya ng'ombe ya kuchoma, na huku bado mawazo yake yalikuwa kwa kijana wake tu, japo kuna muda alikuwa anatamani kudharau kabisa jambo hilo kutokana na ubishi wa kijana wake Peter kung'ang'ania kwenda mjini kukutana na Sada, lakini baada ya muda mfupi alishindikana kabisa na kujikuta akiwa anawaza tena upya. Oh, Bwana Jacobo, naona wanapunguza uchovu wa safari. Mzee Jacobo pamoja na mke wake walishtuliwa na sauti ya mzee Ponela. Wote waligeuza shingo zao kutazama upande ambao ilikuwa imetokea sauti ile. Wakawaona mzee Ponela mwenyewe akiwa na mzee Gonyani wakiwa na dumu la lita 5 ambalo hili lilikuwa limesheheni ulanzi kweli kweli. Mzee Jacobo pamoja na mke wake walishtuliwa na sauti ya mzee Ponela. Wote waligeuza shingo zao kutazama upande ambao ilikuwa imetokea sauti ile. Waliwaona mzee Ponela mwenyewe akiwa na mzee Ngongi wakiwa na dumu la lita 5 ambalo hili lilikuwa limesheheni ulanzi. Karibu bwana, karibu sana, alizungumza vile mzee Jacob, na alikuwa anajiweka sawa kwenye kiti chake, na wakati ule mke wake pia alikuwa anainuka na kuingia ndani kutoa viti viwili. Asante sana bwana Jacob, naona tuna mguu mzuri, alizungumza vile mzee Ponela, na huku alikuwa anaonyesha pande la nyama lililokuwa jikoni. Wote walicheka na zilikuwa kilo 2 hizo za nyama.
Zilikuwa kilo 2 hapo. Nimezikaanga we mpaka meno yangu sasa naona yanauma. Mara baada ya kupewa viti na bilauli za kunywa ulanzi ambao sasa walikuwa wameuchanganya na bia, story sasa zikaanza. Bwana Jacob bwana, mimi nashindwa kukuelewa kwa kweli, unajua eh? Nilikuwa nategemea ningekukuta umejikunyata kwa mawazo hapa, lakini naona unashindilia bia na minyama kama una sherehe hivi. Alichombeza vile mzee Ngongi na huku alikuwa anacheka na kufanya alichokuwa anakizungumza kiwa kama na utani hivi. Huzuni ya nini tena bwana Ngongi wakati msimu wa mavuno umetukuta na afya njema kabisa? Aliuliza vile mzee Jacob ambaye kiukweli alikuwa ameshajua alichokuwa anamaanisha mzee Ngongi kilikuwa ni kitu gani. Na bwana Jacob, mbona kijiji kizima kinafahamu kwamba kijana wako amepatwa na matatizo huko mjini? Alizungumza vile mzee Ponela. Safari hii utani walikuwa wamewacha pembeni hivi. Hapo mzee Jacob akaweka ukimya mfupi na huku alikuwa anashusha pumzi ndefu. Ukweli hatujajua lolote mpaka sasa hivi, kama ni kweli Peter na tatizo huko mjini ama la, maana tujaonana naye kabisa. Lakini sasa tuliyoyakuta huko ndio matatizo makubwa kweli kweli. Alizungumza vile mzee Jacob, na wakati ule ule pia akaingia kijana mmoja akiwa na basikeli. Mzee anasema kwamba simu imeingiza chaji nusu. Alizungumza vile ule kijana na huku alikuwa anampatia simu ile mzee Jacob. Sawa, asante sana kijana. Alizungumza vile mzee Jacob na huku alikuwa anapokea simu na kisha kuiwasha, na huku yule kijana alikuwa anaondoka zake muda ule. Kwa hivyo mlivyomkuta huko mjini akafanyaje sasa? Aliuliza pale Ngongi ambaye ni kama alikuwa na hamu kubwa sana kusikia habari za huko mjini. Unadhani huyo Peter mwenyewe tulimuona basi mjini? Tulikutana na binti wa mzee Nyoni. Alizungumza pale mama Peter, na wakati ule mzee Jacobo alikuwa anafungua ujumbe ambao huu ulikuwa umeingia kwenye simu yake. Unamaanisha kwamba mmemkuta Sada? Aliuliza vile mzee Ponela, na huko Ngongi alikuwa anadakia. Na tena si nilisikia kwamba unarudiana na Peter? Hakuna cha kurudiana hapo mzee. Yaani na uhakika kabisa. Alitaka kuzungumza vile mama Ponela, na hapo hapo mzee Jacob akaingilia kati. Jamani, Peter huyu hapa katuma meseji. Alizungumza vile baba Peter, na wote walitulia kumsikiliza tu mzee Jacob. Peter anasema kwamba alikutana na Sada ambaye alimwibia kila kitu kuanzia pesa, simu mpaka nguo zao na viatu vyao, na kisha akamtoweka. Hapo mama Peter akadakia pale pale na kome kwa kimbelembele chake, maana sisi tulimwambia hakusikia kabisa. Alizungumza vile mama Peter, na kisha mzee Jacob akaendelea. Lakini kwa sasa anasema kwamba yuko sehemu nzuri na pia pamoja na Michael amepata mwenyeji. Alimaliza kusema vile ile message mzee Jacob. Hapo afadhali. Nadhani sasa atakuwa ameshaamini kwamba yule mwanamke sio mtu mzuri kabisa. Alizungumza vile mzee Jacob mwenyewe, na kisha akaanza kuwasimulia wakina Ponela jinsi hata wao pia waliponusurika kuingia kwenye mtego wa binti huyo kule mjini. Hebu mpige kwanza tujue huyo mwenyeji wake ni nani sasa. Maana sidhani kama ana rafiki ama ndugu ambaye anaweza kukaa kwake wiki moja tena bure tu. Mjini hakuna msamaria mwema unajua eh? Alishauri vile mama Peter ambaye alikuwa anatamani kuzungumza na mtoto wake Peter. Mzee Jacob aliafikia wazo hilo la mke wake. Alipiga ile namba ambayo ilikuwa imemtumia meseji ambayo hii ilianza kuita mara moja na haikuchelewa kuita sana, ilipokelewa pale pale. Habari ndugu, ni Yaya Groli hapa nyumbani kwa Madam Karini. Ilisikika sauti tulivu ya mwanamke mtu mzima upande wa pili wa simu ile. Habari za jioni mama, alisalimia vile pia mzee Jacob kwa sauti tulivu kabisa, akiwa anajizuia asionyeshe kama alikuwa na kilevi cha kutosha kichwani mwake muda ule. Ni salama tu baba yangu, nikusaidie tafadhali, alizungumza vile Yaya Groli. Samahani mama yangu, kuna kijana alitumia simu yako kututumia meseji, anaitwa Peter, sijui sasa ninaweza kumpata nizungumze naye? Aliuliza vile mzee Jacob kwa sauti ile ile tulivu, na huku alikuwa anautazama kina mzee Ponela ambao hawa walikuwa wanafuatilia maongezi yale kwa umakini mkubwa pia. Oh, unamzungumzia baba Michael? Ameenda kutembea kidogo, akirudi nitamwambia kupigia simu, lakini sijajua wewe ni nani na kutoka wapi, aliuliza vile Yaya Groli. Mimi ni baba yake na niko na mama yake hapa. Tulitaka kujua tu anaendeleaje huko mjini, yeye pamoja na mtoto wake Michael. Alizungumza vile mzee Jacob, na huku alikuwa anamkonyeza mke wake kwa jicho moja. Wapo salama kabisa baba, tena Michael yuko gorofani huko anacheza na kijakazi wake, alizungumza vile Groli ambaye hakuisha hapo. Ngoja basi nimfuate mtoto Michael kusudi azungumze na babu yake. Ilikuwa ni sauti ya uchangamfu ambayo ilimfanya mzee Jacob agundue kwamba kumbe mwenyeji wa Peter alikuwa ni mkarimu kweli kweli. Itakuwa ni vizuri sana, lakini samahani, wewe ni nani na mmefahamiana vipi na Peter? Aliuliza vile mzee Jacob, na huku alikuwa anasikia vishindo vyepesi upande wa pili wa simu Na ilikuwa inaonyesha mwanamke huyu mzima alikuwa anapanda ngazi kuelekea juu. Mimi ni Yaya Groli, ni mlezi wa rafiki yake Peter ambaye huyu anaitwa Karini, msichana kiongozi wa duka la vitu vya thamani na nguo za kila aina la Mbogolendi Sonara. Jinsi walivyofahamiana watawaeleza wao wenyewe, alizungumza vile Yaya Groli, na huku alikuwa anaangua kicheko mwenyewe. Upande wa mwanadada Karini alikuwa njiani tu, na huku alikuwa anawaza juu ya wapi ambapo alikuwa ameenda Peter, na huku alikuwa katika hali ambayo hata yeye mwenyewe hakujua kabisa ni kwa nini alikuwa vile, kwa maana kwamba alikuwa na wasiwasi na hofu ya kumpoteza Peter. Hata sijui ni kwa maana gani. Tayari alikuwa ameshapita mitaa kadhaa pasipo kumuona kijana wake huyu ambaye ni wazi kabisa kwamba alikuwa haifahamu vizuri mitaa ile ya Songea mjini. Alikuwa analijua hilo kutokana na simulizi ambayo alikuwa amesimuliwa na Peter mwenyewe. Tayari alikuwa ameshatembea masokoni pamoja na madukani, na huku watu walikuwa wanamtazama tu kwa macho ya mshangao, na sio kwamba hawakuwa wanamjua mwanadada huyu ama alikuwa na kitu cha ajabu, lakini ukweli ni kwamba kama ulikuwa unahitaji kumwona Karini, basi ilikuwa ni pale dukani kwake peke yake, na ndiyo sehemu pekee ambayo ungemuona. Na tena akiwa anapita ama anaangalia kutoka gorofani tu, alikuwa ni karibu sana kumwona mtaani kama hivi huyo dada. Mwisho Karini alipata wazo la kwenda kule Makemakuduga Motel ambako jana Peter alikuwepo, na wakati anakaribia mitaa ile ndipo alipomuona Peter akiwa anapotelea upande wa majengo mwisho wa lami. Ndipo sasa alipoongeza mwendo kuelekea upande ule, na kila alipokuwa anazidi kumsogelea kijana huyu, na ndipo alipokuwa anaweza kubaini kwamba Peter alikuwa katika mawazo mengi mno tena mazito kiasi cha kumshangaza Karini ambaye huyu alipofika pale njia panda ya Msogezi Pub alisimamisha gari na kisha kumpigia honi Peter. Peter alitazama gari na uso wake ulikuwa katika huzuni kubwa sana. Lakini mara macho yake yalipokutana na macho ya Karini yaliyokuwa na huzuni kubwa, hapo Peter kaonekana kutabasamu kidogo. Oh, dada Karini, vipi, unatokea wapi huko? Aliuliza vile Peter akiwa anajitahidi sana kujitabasamulisha na huku alikuwa anatembea kulisogelea gari hilo la kifahari. Swali hilo lilikuwa ni gumu kidogo kwa Karini ambaye huyu aliingia huzuni kubwa sana kwa hali ambayo alikuwa amemkuta nayo mgeni wake Peter, ambaye huyu kwake alikuwa ni shujaa wake, na aliona kwamba akisema kwamba alikuwa amemfuata yeye, lazima kijana huyu atamshangaa na kumwona kwamba alikuwa anajirahisisha kwake. Na nilikuwa napita tu hapa, alizungumza pale Karini kwa sauti ya kubabaika kidogo, na huku alikuwa anaachia tabasamu laini ambalo hili lilimchanganya kidogo Peter na kubakia tu amekodoa macho, na huku alikuwa amesimama nje ya gari karibu na mlango wa dereva ambao alikuwa amekaa Karini mwenyewe. Na vipi na wewe unatokea wapi? Aliuliza vile Karini ambaye huyu alikuwa ameshaona mshangao wa Peter. Swali hilo lilikuwa ni zito sana kwa Peter. Sio kwamba hakuwa na jibu na swali hilo, lakini ukweli ni kwamba jibu lilikuwa ni la aibu kabisa, hasa kwa kile ambacho kilikuwa kimemtokea bwana Peter. Na nilikuwa natembea tembea tu hapa, nilikuwa najiuliza nielekee wapi, alizungumza vile Peter, na huku alikuwa anajitahidi sana kucheka cheka mwenyewe. Okay, basi usijali, mimi nitakutembeza weekend ya kesho kutwa hii. Sasa twende nyumbani, sawa? Alizungumza vile Karini huku alikuwa anashuka na kwenda kumfungulia Peter mlango wa abiria wa mbele. Peter naye pia aliingia bila kusema neno. Alifunga mlango kwa nguvu kiasi cha Karini kuumia meno kwa uchungu kweli kweli. Alitaka kuzungumza neno, lakini liliishia kooni tu na kujitabasamulisha mwenyewe, na huku alikuwa anaondoa gari. Waliingia upande wa kushoto wa njia panda ile wakifuata barabara ya Songea Girls Sekondari. Safari ilikuwa imeanza kimya kimya tu. Kila mmoja alikuwa na tafakari la kwake kichwani, wakati Peter yeye alikuwa anawaza juu ya kile ambacho kimemtokea, yani kukataliwa hadharani kabisa na mzazi mwenzake ambaye huyu alikuwa amemkataa na mtoto wao pia. Na huku Karini alikuwa anajiuliza ni kwa nini shujaa wake yuko katika hali kama ile ya mawazo. Ama atakuwa amekutana na mke wake na wamegombana tena nini? Alikuwa anajiuliza pale Karini akiwa anahisi kwamba Peter alikuwa amekutana na Sada, kitu ambacho kilikuwa ni kweli kabisa. Umekutana na mke wako Peter? Aliuliza pale Karini kwa sauti tulivu na ya upole. Ndiyo, nimekutana naye, alijibu vile Peter kwa sauti tulivu na ukweli kwa kama amekumbushwa machungu hivi. Na umeshamsamehe tayari? Aliuliza vile Karini ambaye jibu la Peter liliushtua sana moyo wake. Ndiyo, mimi nimeshamsamehe, alijibu vile Peter, na ukweli alikuwa anajaribu kujiweka katika hali ya kawaida na sio ya huzuni, lakini haikuwezekana kabisa. Karini akajikuta akiwa anapunguza mwendo. Hata sijui ni kwa nini jibu hilo la Peter lilimkosesha amani kabisa Karini. Na kabla hajauliza lolote akamsikia Peter akiwa anaendelea tu kuzungumza kwa sauti ya huzuni. Nimemsamehe, maana sina lolote ambalo naweza nikamfanya. Naye pia anahitaji mwanaume mwenye fedha nyingi na tajiri.
Alizungumza vile Peter kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa huzuni kidogo. Kwa hiyo ndo mmeshaachana au? Aliuliza vile Karine kwa sauti ambayo ilikuwa inaficha ficha furaha yake hivi. Ndio. Na ninachokisikitikia zaidi, sidhani kama nitakuwa na ujasiri wa kumweleza Michael kiapo cha mama yake. Alizungumza vile Peter na huku alikuwa anaonyesha kusikitishwa na kile ambacho kilikuwa kimetokea. Ametoa kiapo gani kwani? Aliuliza vile Karine ambaye alionyesha kuhitaji kusikia kilichokuwa kimetokea kwa mgeni wake, ambaye huyu hakusita kusimulia kilichokuwa kimetokea na jinsi maongezi yake na Sada yalivyokuwa. Vyote alimsimulia Karine. Mzee Jacob akiwa na simu sikioni akiwa anasubiria tu kuzungumza na Michael ambaye huyu alikuwa ameambiwa kwamba alikuwa gorofani anacheza. Aliwatazama wenzake na huku alikuwa ameacha tabasamu pana kweli kweli. Anampelekea simu mtoto Michael yuko gorofani. Ni kama alikuwa ananong'ona vile, lakini ukweli ni kwamba sauti ile ilipenya upande wa pili wa simu, maana alizungumza kwa sauti ambayo ilikuwa imesikika vizuri kabisa. Aya, mzee huyo hapa, zungumza naye. Ilisikika vile sauti ya mwanamke mtu mzima Yaya Groli, na haikuishia pale, akasikika akiwa anamsemesha Michael pia. Michael, njoo zungumza na babu. Ilisikika ile sauti wakati huyo mzee Ngonyani alikuwa anampola simu mzee Jacob na kubofya kitufe cha kuweka spika ya wazi, yani loud speaker, na watu walianza kusikia sauti upande wa pili. Babu wa Mwanamonga, ilikuwa ni sauti ya kitoto ya Michael hapo. Mama Peter akadakia, niko na mimi bibi yako mjukuu wangu. Nadhani upande wa pili walikuwa wameweka loud speaker, maana Michael alidakia pale pale. Shikamoo bibi. Kabla hata bibi yani Mama Peter hajaitikia, mzee Jacob akaingilia kati pale pale. Niamkie na mimi Michael. Alizungumza vile mzee Jacob. Babu mwenzako, viatu vyangu vile ambavyo baba alininunulia vimeenda. Alizungumza vile Michael kwa sauti ya kusemelea hivi. Vimeenda wapi tena mjukuu wangu? Aliuliza vile Mama Peter. Baba amempatia yule mwanamke. Alizungumza vile Michael, na hapo yakafuatia maongezi machache, na huku Michael alikuwa anasifia kwamba alikuwa kwenye nyumba nzuri, alikuwa anafaidi kuangalia video na kubembea. Oh, mpo na nani hapo sasa mwanangu? Aliuliza vile mzee Ngonge. Tupo kwa shangazi mzuri mzuri. Alizungumza vile Michael, na wazee hawa wakajikuta wakiwa wanacheka kwa furaha wenyewe. Sasa mnakuja lini huko jamani? Aliuliza vile mzee Jacobo. Mimi sijui. Ilikuwa ni sauti ya kitoto ya Michael ambayo alikuwa amejibu vile. Akiwa ameshasahau kabisa kilichotokea pale mtini pabu, Sada ama Queen alifika nyumbani kwa Ima kule Mahenge akiwa na fuko la bia na kulikuwa na chakula ambacho hiki alikuwa amenunua pale mtini pabu. Alimkuta mpenzi wake Ima akiwa anamsubiri kwa hamu kweli kweli. Yaani bora hata umefika, maana hili baridi ilishaanza kuniletea maumivu kabisa. Alizungumza pale Ima, na huku alikuwa anachomoa chupa moja ya bia na kuifungua kwa kutumia kingo ya kitanda, halafu aliipeleka mdomoni na kupiga funda moja dogo la majaribio. Nadhani jaribio hilo lilikuwa limeenda vibaya. Ilikuwa ni mara baada ya bia hiyo kukaa kwenye pengo jipya, na mara ghafla Ima kakunja uso kwa maumivu hivi. Alikuwa analalamika vile Ima, na huku alikuwa anahamishia maji ya bia upande wa kushoto mwa mdomo ambako huko kulikuwa hakuna pengo, na kumeza lile funda kwa fujo. Da, afadhali sasa nitanywa upande huu, alizungumza vile Ima akiwa anaonyesha upande wa kushoto wa mdomo wake. Ukinywa mbili tu tayari maumivu yatakuwa yameshakata, alizungumza vile Sada, na huku alikuwa anafungua bia yake kwa mtindo ule ule ambao Ima alikuwa ametumia, yani kufungulia kwenye kingo ya kitanda, na kisha alipiga funda moja la nguvu. Janja alikuacha tu na kuondoka au? Aliuliza vile Ima, na huku alikuwa anaendelea kunywa bia zao kama kawaida. Ndio aliniacha, maana alisema kwamba kuna kazi za kufanya, alizungumza vile Queen ambaye ni kama alikumbuka jambo hivi. Alafu kuna kitu nimekumbuka Ima. Nimekutana tena na yule mjinga yule. Nimemtukana kama simjui hivi, alizungumza vile Sada akiwa na lengo la kumfurahisha mpenzi wake Ima, na huku alikuwa anajitengenezea uaminifu na kuonekana kwamba alikuwa anamuonyesha Ima amempatia nafasi kubwa kiasi gani katika moyo wake. Umekutana na nani? Yule bwana wako wa kijijini? Aliuliza vile Ima kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa dharau na chuki kweli kweli. Huyo huyo mshamba mshamba yule. Eti naomba turudiane tukale mtoto. Nikamwambia we, naomba nikome hapo hapo, na tena utajijua wewe pamoja na huyo mwanao, alizungumza vile Sada kwa sauti iliyokuwa imejaa dharau na majivuno ya sifa hivi. Pia kumbe bado yuko hapa mjini. Ungenipigia bwana kunijulisha, alizungumza vile Ima kwa sauti ya kulaumu hivi. Simu nimeibiwa jana, nitanunua laini niweke kwenye simu ya Peter, alizungumza vile Sada, na huko sauti yake ilikuwa imeshaanza kupoa kidogo.
Yaani ukimwona tena yule niambie mara moja tu. Huyo mshenzi lazima lipi alichokifanya huyo. Alizungumza vile Ima kwa sauti iliyojaa machungu na hasira. Usijali kabisa Ima, tutampata tu. Na tena ukizingatia hapa mjini hawezi kabisa kuwa na sehemu ya kukaa, atakuwa na tanga tanga tu mitaani, kwa hivyo tutakuwa tunamuona tu huyo. Alizungumza vile Sada, na huku alikuwa anaamini hicho ambacho alikuwa anazungumza. Maelezo ya Peter japo yalikuwa ni ya kuhuzunisha, lakini kiukweli yalimfurahisha sana Karine katika moyo wake. Japokuwa usoni alikuwa anaonekana kama alikuwa amenyongea, lakini katika moyo wake alikuwa anafurahi sana kuona kwamba Sada alikuwa amemkataa kabisa Peter. Maana Karine katika moyo wake alikuwa anahisi ameanza kumpenda Peter. Pole sana Peter, unahitaji kumsahau kabisa kwa sasa. Huyo sio mtu sahihi kabisa kwako, alizungumza vile Karine wakiwa wanashuka kutoka kwenye gari. Ilikuwa ni mara baada ya kufika nyumbani kule kwa mama wa dhahabu, na huko alikuwa anapokelewa na wafanyakazi wa Karine. Siwezi kabisa kumsahau kwa kile ambacho amenifanyia, lakini mimi nimeshamtoa kabisa katika moyo wangu kuanzia sasa hivi, alizungumza vile Peter kwa sauti iliyokuwa na maanisha. Hapo Karine aliacha tabasamu pana na huko alikuwa anaingia ndani na kupandisha ngazi kuelekea gorofani ambako huko walikutana na Yaya Groli ambaye alikuwa anashuka ngazi. Yaya, naomba tuandalie chakula cha jioni, mimi na Peter tutalia bustanini, alizungumza vile Karine ambaye mara baada ya kufika kule juu akaagiza Peter na Michael wapewe zile nguo ambazo alikuwa amekuja nazo. Peter, utavaa bukta pamoja na t-shirt ziko huko ndani, alizungumza vile Karine na huko alikuwa anaelekea chumbani mwake. Asante sana, alizungumza vile Peter na huko alikuwa anamsindikiza kwa macho mwanadada huyu mrembo hajapata kuona kabisa mfano wake. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Fukara. Nikuombe radhi tena kwa mara nyingine kwa ucheleweshwaji wa simulizi hizi mbili za Bwana Edgar Mbogo, Kiapo cha Fukara pamoja na Kifo cha Awala. Anaendelea kuziandika na Edgar ana majukumu mengi ya kiserikali, amebana kidogo, kwa hivyo ndio maana anachelewa kidogo kuandika, na pale ambapo anaandika ndio tunapata kusimulia na kukupatia mwendelezo. Lakini uzuri ni kwamba simulizi hizi mbili zote ziko mwishoni kabisa. Kiapo cha Fukara nadhani hata episode 2-3 haiwezi kuchukua, itakuwa imeisha kabisa. Na hata Kifo cha Awala pia nayo itakuwa ni fupi tu, inaelekea mwishoni ili kusudi tuendelee na mambo mengine. Sawa sawa. Mimi naitwa Felix na hapa ni Simulizi